Kuelekea kwenye mchezo kati ya Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe leo, Jembe Sport tulipata nafasi ya kupiga story na afisa habari wa klabu ya Young Africans ALLY Kamwe, na hiki ndicho amekizungumza kuelekea katika mchezo huo utachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nchi ambayo itakuwa inabeba maana halisi ya mchezo huo. Tuko na afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe, tuzungumze naye kuelekea katika mchezo huo. Mimi naitwa Ali, tuungane na Kamwe tumsikie nini anataka kuambia wananchi. Semaje, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Na watu kwema?
Kwema, mambo anasemaje?
Poleni kwa baridi ya Tunisia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tume survive salama, tumerudi. Nyuzi joto tulikuwa tunacheza hadi 7 wakati fulani. Lakini tume survive tumerudi inshallah.
Hii lazima tukupeni hongera. Mmefanya jambo kubwa sana katika makao makuu yenu. Siku ya mchezo wenu ilikuwa na big screen kubwa ambayo iliwakutanisha mashabiki, wapenda soka na wadau wa Young Africans kushuhudia mchezo huu. Ni kwa mara ya kwanza klabu kufanya jambo kama hili. Tumezoea kuona timu ya taifa ilifanya TFF. Mnajisikiaje na nini wito wenu kwa vilabu vingine?
Sisi tumefanya kwa ajili ya mashabiki wetu na hatuko hapa kwa ajili ya kuwaambia watu wengine wafanyeje kwa ajili ya mashabiki wao. Sisi tunajua thamani ya mashabiki wetu, tunajua thamani ya wanachama wetu, na ndio maana tuliandaa kile ambacho tulikiandaa pale makao makuu ya club. Na tutaendelea kufanya hivyo hata mchezo ambao tutacheza kule Mali, tutaandaa pia big screen ambayo mashabiki wataweka sehemu moja, watakuwa wanaiangalia timu yao. Ni utamaduni ambao nataka tuujenge na connection nzuri kati ya mashabiki na wanachama na viongozi wao kukutana kwenye makao makuu ya club kuangalia kwa pamoja michezo ya kimataifa. Kuna raha kuangalia Yanga, lakini kuna raha mkiangalia Yanga pamoja. Mnabadilishana mawazo, kuna vitu mnaweza mkadiscuss, na pia inawafanya viongozi kusikia kwa ukaribu zaidi opinion za mashabiki kuliko kuja kuonana tu mitandao ya kijamii huko kurushiana maneno. Kwa hiyo naamini lilikuwa jambo zuri na mashabiki wetu walilifurahia.
Mission 1 imeshaisha, mpo kwenye mission 2. Mchezo wa pili kwenye kundi, lakini mchezo wa kwanza katika ardhi ya nyumbani. Mnacheza na TP Englebert Mazembe. Tuliosikia kauli yako au tuliona taarifa kwenye mtandao kwamba unaambia wanayanga wasiingie mkenge kuhusiana na watu wanaosema Mazembe ni ya kawaida. Unadhani ni kwa nini ulianza kutoa ile taarifa haraka baada ya kuona story ni Mazembe ya kawaida, Mazembe ya kawaida?
Ya, unajua kumekuwa na kawaida ya Watanzania kusukumwa na mitandao ya kijamii, stories za mitandao ya kijamii. Hasa mimi sikutaka mashabiki wangu wa Young Africans waingie kwenye huo mtego. Hii story ikikusukuma ukaamini, maana yake utakuja Benjamin Mkapa with full confidence kwamba timu yako inacheza na timu ya kawaida. Lakini sio kweli. Hapa tunapozungumza sasa hivi Mazembe ndiyo kinara kwenye kundi letu. Ana pointi 3 na magoli 3 ya kufunga. Kwa hiyo hawezi kuwa timu mbovu. Kwa hiyo sisi tunakwenda mchezo Jumapili tukijua tunacheza na moja ya timu bora kwenye kundi letu, na target yetu kubwa ni kupata alama 3 dhidi ya timu bora. Kwa mashabiki wa Young Africans hawatakiwi hata dakika moja, hata kwa bahati mbaya, kuamini kwamba tunakwenda kucheza dhidi ya timu nyepesi. Na ndio maana sisi viongozi tunaomba mashabiki wetu waje kwa wingi kwa ajili ya kuongeza morali, kuongeza ari kwa wachezaji wetu waweze kupambana dhidi ya timu bora tupate alama 3. Kwa hiyo hicho nilikuwa angalizo langu, na niliona kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Young Africans walinielewa na wakasema, kiongozi, tuko pamoja, sisi tutakuja kuipa support timu yetu tupate matokeo dhidi ya Mazembe.
Tukiwa tunaangalia ile mechi dhidi ya Monastir, tuliona mashabiki wakishangilia kwa dakika zote 90. Kwetu utamaduni huu umekuwa kidogo ni mgumu, tunashangilia kutokana na matukio. Nini unaenda kuambia wanayanga kuelekea mchezo huu ambao unaenda kufungua taswira nyingine kwenye kundi lenu?
Hili jambo unajua hata kule kaskazini halikuanza tu fumba na ufumbua au siku moja tu alilala kesho akaamka likaanza. Kulikuwa na hatua za watu mpaka wakaweza kuwa na nyimbo za pamoja za timu, wanashangilia kwa pamoja. Kwa hiyo sisi Young Africans tulianza mchakato kwenye mechi nakumbuka ya Al Hilal Omdurman. Taratibu tunajenga washabiki wetu kuwa na aina moja ya kushangilia uwanjani, kuanza kutengeneza nyimbo zetu. Si mchakato, hata siku ile tunazindua nilisema si mchakato wa usiku mmoja au kama unaweza ukafanikiwa mwaka huu. Sisi tukafanya michezo hii kama pilot. Kama tunakutana tunakaa sehemu fulani tunaangalia how wanakuwa na impact inakuwaje. Kwa hiyo tunapiga hatua, na kwenye mchezo huu pia wa Mazembe tutajaribu kuona tumeimprove kutoka pale mechi ya Club Africain mpaka hapa tumeimprove kwa kiasi gani.
Mazembe ana rekodi nzuri dhidi ya vilabu kutokea hapa nyumbani. Kwenye mechi hajapoteza mchezo wote wa mashindano tokea akaja kwenye ardhi hii. Inakupeni ugumu gani kuelekea katika huo mchezo, ingawa ni mchezo ambao mnauhitaji sana kuliko kitu chochote?
Sisi hilo haitupi ugumu, bali natuongezea kuwa makini zaidi, kwa sababu tunacheza na mpinzani ambaye yeye amezoea kuondoka na furaha kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo hatutaki kuwaza ugumu, tunatakiwa tuongeze umakini, tuongeze maandalizi na tuwe tayari kupata alama tatu. Sababu tukimfunga yeye tunakuwa wa kwanza labda kupata matokeo kwenye mechi ya mashindano timu ya Tanzania dhidi ya Mazembe. Ndio maana nakwambia level yetu ya maandalizi, level yetu ya concentration kwa mchezo huu ni kubwa sana, na tunaamini mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa na wale watakaofuatilia pambano hili kwenye TV watafurahi. Umemsikia rais wetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa hamasa yake ya kuahidi kwamba kila goli moja atatoa milioni 5. Maana yake ni kwamba kama nchi sasa kila mtu anataka kuona Tanzania bendera yetu ikipepea vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hilo jukumu kama Young Africans tumelipokea na tulimwahidi rais wetu kipenzi jana kwamba tutahakikisha tunapambana kwa jasho letu lote, kwa uwezo wetu wote, ili Jumapili yeye rais wetu na Watanzania wapate furaha pamoja.
Uliongea na nini na wachezaji wako baada ya kusikia taarifa hili kutoka kwa mkuu wa nchi? Si jambo la kawaida mkuu wa nchi kufanya mambo kama haya, tunaonaga kwenye national team.
Ni jambo la kipekee sana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha mfano wa kuiga, kwa sababu hata sisi Young Africans tuna wachezaji ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hili jambo jipya kwao, hawajawahi kulishuhudia kwenye vilabu vyao. Mechi tu za mwanzoni za group stage, rais wa nchi, kiongozi mkubwa wa nchi anaingia kwenye hamasa. Wamewahi kushuhudia rais akitakia heri vilabu, lakini sio kutakia heri pekee. Sisi Mheshimiwa Samia ameingia moja kwa moja kwenye kuleta hamasa na kutia motisha kwamba mfanye vizuri, nitatoa kiasi hiki. Kwa hiyo wachezaji walipokea vizuri na wale wa nje pia wamelipokea kwa kufurahi kwamba Tanzania imejaliwa rais mwenye mahaba na mchezo wa mpira wa miguu, rais ambaye anaweza kuisupport club kutoka mwanzoni. Kuna viongozi wengine wanatafuta tu sifa kule mwishoni, labda kuna mchezo wa finali, labda ndio mchezo wa kufuzu, mtu anaibuka pale, lakini rais ameanza mapema na ameanza kwa kutoa motisha, sio ameanza kwa kutoa tu salamu za kheri, ameanza na mguu wake umetangulia. Na Mheshimiwa Samia ukifuatilia timu yetu taifa toka timu ya wanawake ile under 17 kwenye World Cup alishika mkono, alikuwa yuko front kuhakikisha anafanya vizuri, akaishika pia timu yetu ya walemavu ya taifa Tembo Warriors ahakikisha anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazidi kuipambanua kwamba yeye ni mwanamichezo mzuri na sio mwanamichezo kwa sababu ya kisiasa, ni mwanamichezo kwa sababu anapenda michezo. Ndio maana anaingia front na anaweka ahadi ambazo anaamini motisha kwa ajili ya vijana wetu na klabu za Tanzania ifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Story ambazo zipo.